Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunakutana katika Dunia Duara, sehemu ambako tunakujuza habari mbalimbali ambazo zimetokea kona mbalimbali kote ulimwenguni. Siku ya leo utakuwa nami Damien Mnyikwa, nikusihi twende pamoja mwanzo hadi tamati. Na mtazamaji, tunaanza kwa kuangazia siku ya wazee duniani, ambako wazee hapa nchini siku ya leo wameungana na wazee wenzao kote duniani kusherekea siku ya kimataifa ya wazee duniani, ambako wamekutana katika maeneo mbalimbali kujadili masuala ambayo yanawahusu. Kauli mbiu ya kitaifa ya siku ya kimataifa ya wazee kwa mwaka huu ni matumizi sahihi ya kidijitali kwa ustawi wa rika zote. Kufuatia sherehe hizo, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Hassan Abbas Rugwa amewatoa hofu wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba serikali iko makini na imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanapatiwa bima za afya ili waweze kupokea matibabu bila malipo. Warda Lupenza ametuandalia ripoti ifuatayo.
Wa kudai uhuru wa nchi yetu, rais wetu wa awamu ya kwanza na mpigania uhuru wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwatumia sana wazee, aliwashirikisha sana wazee, na mafanikio tuliyopata kwenye kuelekea kupata uhuru yalitokana na matunda na mchango mkubwa wa wazee wetu katika nchi hii. Hivyo basi, kwa kutambua hilo, bado mchango wa wazee kwenye nchi hii haujawahi kusahaulika, hautosahaulika na utaendelea kuenziwa kwenye maisha yetu yote. Na sisi kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam pia tunaendelea kulienzi hilo, na kwa kuthibitisha hilo, hata Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan, mara tu baada ya kuapishwa kwake alikutana na wazee ili kupata baraka za wazee, ili kupata busara za wazee, na ndio mafanikio makubwa haya tunayoyaona kwenye utendaji wake yametokana na baraka hizo za wazee. Wazee wangu, mkoa wa Dar es Salaam tunaadhimisha siku hii ya wazee duniani, na napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana wazee wote kwa siku hii muhimu kwenu ambayo inaleta tafakari kubwa katika jamii kwa namna bora ya kuwalinda wazee, kuwalinda, kuwatunza na kuwashirikisha katika fursa mbalimbali za kimaendeleo na kufikia huduma mbalimbali kupitia matumizi sahihi ya kidijitali. Nimesikiliza kwa makini kabisa risala yenu wazee, lakini pia hotuba pia ya mzee wangu pale, zote zina ujumbe mzito sana, na mimi niwaahidi kwamba ujumbe wote ambao mmeuwasilisha kupitia risala na hii hotuba, sisi kama serikali tumeupokea, tumeuchukua na tutaufanyia kazi, lakini pia kwa sehemu kubwa ndio tunayoitekeleza. Kwenye risala mmeelezea changamoto kubwa mnayokutana nayo wazee wetu, hasa kwenye upande wa matibabu na hasa uimara wa matibabu, lakini mkilinganisha na udhaifu wa afya zenu. Hili halina mjadala. Tunapoongelea wazee, ndio wenye mahitaji makubwa ya huduma za afya kutokana na miili kuchoka. Kwa hiyo ni kweli tunapoongelea suala la huduma za afya, watumiaji, kundi kubwa la watumiaji wa huduma hizi ni wazee, wanafuata watoto na wamama wajawazito. Kwa hiyo bado kama serikali, kipaumbele chetu na hata mikakati yetu bado iko maalum kwa wazee, na tunayo mipango madhubuti ambayo ipo tumeipanga kama serikali na tunaisimamia na kuitekeleza maalum kwa ajili ya wazee. Mganga mkuu wa mkoa hapa amesema kwamba kwa kipindi cha miezi mitatu cha mwezi Aprili mpaka Juni, Tumetumia zaidi ya bilioni 2 na milioni 950 kwa ajili ya kugharamia bima za afya kwa ajili ya makundi maalum wakiwemo wazee, na wazee hawa ndio kundi kubwa. Lakini si hivyo tu, bado serikali inaendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba bima ya afya inakuwa takwa la lazima katika mipango ya serikali. Lakini sasa hivi kwa kuanzia, bado kundi hili muhimu bado limepewa kipaumbele ya kuanza kutekelezwa kwenye mpango huu wa kuwa lazima, na ndio maana kwenye hospitali zetu zote na vituo vyetu vya afya tumetenga madirisha maalum, lakini pia wapo maafisa ustawi wa jamii wanaosimamia kwa ukaribu kabisa mahitaji haya maalumu ya wazee na hasa kwenye matibabu. Hivyo basi, licha ya jitihada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizichukua na kuzifanya kama serikali, ikiwemo pia hata kwenye mahitaji yale maalum ambayo serikali imetengea fedha, ikiwemo kwenye kundi la kwenye tasafu, kwenye uzio kaya maskini, pia masharti yetu namba moja, pia tunazingatia takwa hili la kuwa na bima ya afya ile ya msingi, hasa kwa makundi yale yenye mahitaji maalum na ambayo pia hayana bima. Lakini pia bado tunaendelea na harakati zingine na mikakati mingine, na hasa sisi wa mkoa wa Dar es Salaam kuona pia kama tunaweza tukawa na mpango maalum kwa ajili ya wazee wa Dar es Salaam, na tukaona namna ya kuuwezesha ili angalau kufikia asilimia kubwa kama sio yote kwa wazee wote wenye uhitaji wa bima ya afya, na kuhakikisha kwamba wanapata bima hizo za afya. Kwa hiyo kwenye shairi lenu.
Benki ya NMB imezindua kampeni ya Bonge la Mpango ambayo inalenga kurudisha faida kwa wateja wao. Hayo yamebainishwa na afisa mkuu wa kitengo cha biashara na wateja binafsi wa benki hiyo Philbert Mponzi wakati akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam. Akli Mkumbata alihudhuria mkutano huo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza katika uzinduzi wa Bonge la Mpango awamu ya pili, afisa mkuu wa biashara na wateja binafsi benki NMB Philbert Mponzi amesema kuwa lengo la uzinduzi huo wa Bonge la Mpango ni kurejesha sehemu ya faida kwa wateja wao wa NMB, na kiasi cha shilingi milioni 246 zimetengwa kwa ajili ya kununua zawadi kwa washindi.
Hii lengo lake ni kurejesha faida kwa wateja wetu, lakini pia kuchochea ule utamaduni wa kujiwekea akiba. Kwa hiyo ni kampeni ambayo itakuwa ya muhimu sana kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kujiwekea akiba kupitia benki ya NMB. Benki ya NMB kwenye kampeni hii ya Bonge la Mpango awamu ya pili imetenga shilingi milioni 246. Kwa hiyo milioni 246 zitatumika kununua zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuwapatia wateja wetu na wale Watanzania wote watakaofungua akaunti na benki ya NMB, na kwa kufanya hivyo watakuwa wameingia katika kampeni hii yetu ya Bonge la Mpango awamu ya pili.
Kwa upande mwingine, Philbert Mponzi amesema kuwa watakaojiunga na NMB zipo toyo na 100,000 kwa watu 150 kwa watakaoshiriki katika kampeni, na kwa mwezi wa 12 toyo 14.
Wateja wote ambao nimesema ambao tayari wako na sisi benki ya NMB na wana akaunti na sisi, pamoja na wale wapya ambao watafungua akaunti hizi, wakiingia katika promotion hii watakuwa na nafasi ya kujishindia. Tuna toyo 50, kwa hiyo kuna pikipiki za namna hii za miguu mitatu 50, lakini pia kutakuwa na pesa taslimu ambazo zitakuwa zikitolewa shilingi 100,000, na hizi zitatolewa kwa watu 120, kwa maana ya kila mtu mmoja mmoja ataweza kujipatia shilingi 100,000 kama zawadi akiwa ameshiriki katika Desemba pekee. Toyo 14 zitatolewa. Kwa hiyo kuna toyo ambazo zitakuwa zinatolewa kila wiki na kila mwezi, lakini kwa mwezi wa 12 kwenye fainali tumeweka toyo 14 ambazo wateja wetu ambao wameshiriki katika kampeni hii wataweza kujishindia.
Akli Mkumbata, Mlimani TV, Elimu kwanza.
Naam, tuangazie habari nyingine ambako kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ametangaza kiama kwa wezi wa magari pamoja na wamiliki wa maduka ya kuuza vipuli vya magari isivyo kihalali kwamba jeshi hilo limejipanga kuwachukulia hatua za kisheria. Tupate ripoti ifuatayo ambayo inasomwa studio na Nusra Msule.
Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika jiji la Dar es Salaam. Tumekuwa na operesheni mbalimbali zinazohusiana na watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu tangu tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 mpaka tarehe ya jana, maana tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Watuhumiwa 76 wenye makosa mbalimbali kama yale ya wizi wa magari, lakini pia wale wanaoshiriki katika kuiba vifaa mbalimbali kwenye magari mbalimbali, matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga au visu, lakini matukio ya uporaji wa mikoba kwa wanaume au wanawake wanapokuwa wanatembea, na matukio ya uvunjaji. Jumla yao watuhumiwa 76 wamekamatwa. Na baada ya mahojiano na uchunguzi kwa kina, baadhi ya vifaa vilivyoibwa kwenye magari mbalimbali ya watu mbalimbali vimekamatwa, lakini pia watu wanaoshiriki kuvinunua vifaa hivyo, yani watu wenye maduka na watu wengine, kundi moja linaiba na kundi lingine linanunua kwa ajili ya kuuza. Watu zaidi ya 24 kwenye eneo hilo wamekamatwa. Wapo pia watu wenye maduka ya vipuri vya magari wapatao 5, wana leseni za kuuza vipuri vya magari, lakini pia wanafanya biashara nyingine isiyo halali kwa kuwatumia hawa wezi na kuuza kama vipuri vya magari, nao wamekamatwa. Watuhumiwa wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga, wanavunja nyumba usiku, wanawatishia wananchi, wanaiba vifaa vya kielektroniki wanavyovikuta kwenye nyumba.
Tuziangazie habari za kimataifa ambako taifa la Australia limetangaza kufungua tena mipaka ya nchi hiyo kwa raia wa kigeni ambao wamepokea chanjo ya Uviko 19, na hii ikiwa ni kumbukumbu ya kufungwa kwa mipaka tangu Novemba mwaka uliomalizika. Maria Baso na ripoti za kimataifa.
Tangu Machi 2020, Australia imekuwa na sheria kali zaidi za mpaka, hata ikipiga marufuku watu wake kuondoka nchini humo. Sera hiyo imesifiwa kwa kusaidia kukandamiza maambukizi ya Uviko 19, lakini pia imetenga familia kwa utata mkubwa. Usafiri haungekuwa wazi kwa wageni, lakini serikali ilisema inafanya kazi kuwakaribisha watalii kurudi kwenye mwambao wa nchi hiyo ili kukuza uchumi wa nchi ya Australia. Korea Kaskazini imesema kuwa imefanyia majaribio kombora jipya la kupambana na ndege siku ya Alhamis, ikiwa ni kombora la nne kujaribiwa chini ya mwezi mmoja. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema jaribio hilo linabuni mazingira mabaya, kukosekana kwa utulivu na usalama. Majaribio hivi karibuni ya silaha za Korea Kaskazini yanaonyesha kuwa nchi hiyo inaongeza mpango wake wa kuwa na silaha nyingi zaidi. Na kwingineko, rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameamuru kuondolewa kwa marufuku dhidi ya mtandao wa kijamii wa Twitter ikiwa kampuni hiyo kubwa ya teknolojia itafikia masharti fulani.
Rais Buhari alisema Nigeria wanaweza kuendelea kutumia mtandao huo kwa ajili ya biashara na masuala mengine muhimu. Katika hotuba yake ya kuadhimisha sikukuu ya uhuru wa nchi hiyo, Rais alisema kwamba kamati maalum ya ofisi yake inajadiliana na Twitter kuruhusu masuala kadha ya usalama wa kitaifa, ushuru wa haki na utatuzi wa mizozo. Marufuku hiyo ilikosolewa vikali na mashirika ya kutetea haki za binadamu na wanaharakati wa kutetea uhuru wa vyombo vya habari. Maria Baso, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, tuangazie habari za michezo na burudani ambako msafara wa baiskeli wa Twende Butiama unatarajiwa kuanza Jumapili hii kutoka jijini Dar es Salaam hadi Butiama mkoani Mara, ukiwa na lengo la kuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vitendo. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 22 tangu kifo cha baba wa taifa ni kuchangia madawati ili kushiriki katika kutokomeza adui ujinga kwa maendeleo ya elimu Tanzania. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya msafara huo anatujuza kwa undani kuhusiana na msafara huo ambao utaanza Jumapili hii.
Kwa majina naitwa Gabriel Landa, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya msafara wa baiskeli wa Twende Butiama. Msafara huu ni maalum kwa ajili ya kushiriki kwenye kumbukizi ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki Oktoba 14, 1999. Kwa hiyo msafara huu huhitimishwa hiyo siku ya Oktoba 14 ambapo wengi tunajua ni ile Nyerere Day. Lengo ni kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, ambapo tunawakaribisha au tunawahamasisha waendesha baiskeli kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kushiriki kwenye kampeni hii. Msafara huu kwa mwaka huu utaanza Oktoba 3 Dar es Salaam kwenye makazi ya Nyerere pale Msasani, na tunategemea kupita mikoa 10 na wilaya zisizopungua 20, umbali wa kilomita 1440 mpaka tutakapoingia Butiama. Tunaendesha baiskeli kama njia mojawapo ya kumwenzi baba wa taifa, kwa sababu wengi tunafahamu Nyerere alikuwa akipenda kuendesha baiskeli, lakini kubwa zaidi ni kumwenzi kwa vitendo. Kwa hiyo tunafanya shughuli mbalimbali, tunatembelea maeneo mbalimbali ambayo aidha Nyerere aliishi au Nyerere alifanya kazi au Nyerere alisoma au katika harakati mbalimbali alizokuwa akizifanya enzi za uhai wake. Wito wetu ni kuwaomba washiriki, lakini tuendelee kumwenzi baba wa taifa kwa namna yoyote ile, kila mtu kwa nafasi yake. Kudumisha amani, upendo, mshikamano. Kwa mfano kama sisi tunahamasisha Watanzania kuchangia madawati kama njia mojawapo ya kumwenzi baba wa taifa kwenye kampeni yake au vita ya maadui watatu wa maendeleo ambao ni ujinga, umaskini pamoja na maradhi. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake achukue hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa habari niseme asante, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.